Bana, niseme kwamba karibu tena kwenye screen za Mbavu TV. Uko nami mtangazaji wako Kudra behind the camera akiwepo my big brother au my big shooter JM. Na kama ndo the first time unatembelea maeneo kama na haya, pafanya kusubscribe, like, comment, tutakumehishi kijanja zaidi kwa hakika kuzipata update zetu kwa haraka zaidi papo hapo. Bana, kwa leo kwenye screen zetu nimekuletea tena Van Tolo, tunakwenda kuishi naye kwa siku ya leo. Tunakwenda kupiga story 1 2 3. Bana, kuna vitu ambavyo vili happen siku hizi hapa 1 2 3 hapa vilikuwa vikipostiwa sana kwamba Van Tolo kashikwa na polisi nini na nini. Kuna baadhi ya vitu ambavyo aliwaga kuposti, watu wakawa wanasema kwamba huyu jamaa ameshikwa na polisi kufuatana na post ambayo aliwaga aliposti hapo. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ameandaa albamu yake ambayo alikuwa anataka kuposti hapo, ile kwenye kupromote albamu yake, akawa ameposti kitu fulani hivi ambacho kiliwasumbua sana huko mtandaoni. Leo nakwenda kuishi naye moja, tunakwenda kupiga naye story 1 2 3 kufuatana na hicho kitu. Ishi na sisi kwa siku ya leo inakuwaje?
Freshi, baridi, unyama tu.
Uko poa? Mama mwingine anasemaje kwanza? Upo kimya sana, labda shida nini vile?
Ah, mi sipo kimya. Ya, mi nipo tu yani muda wote kabisa.
Upo muda wote. Labda kwa siku ya leo unajisije kwanza?
Ebana. Niko poa kwa sababu hata hali ya leo kidogo inaruhusu, mazingira yako sawa.
Labda kazi zinaendeleaje?
Ah, kazi ziko good kabisa.
Kazi zipo good.
Ya.
Umekuwa ni creator ambaye sasa hivi umekuwa ngumzo sana kwa maeneo hapa kwetu, kitu na kitu kama na hiki, kwanza kwako unajifeel vipi?
Ah, ni vizuri tu kwa sababu ukiwa unafanya kitu kizuri afu kikipendwa na jamii, lazima hapo unaona sasa kazi yako kuwa unaweza.
Hivi kwa siku hizi hapa ni vitu gani ambavyo unakwenda kucreate ambavyo vitakuja kuwa ngumzo tena kwa upande wa watu?
Blaza, vipo vingi, yani vipo vingi sana, afu mimi nipo kwenye vipengele vitatu, kwenye upande wa photo stylish au modo wa photo, modo wa kwenye mziki na ucreator wa vitu fulani fulani. Kwa hiyo vitu vingi sana mimi navifanya, kwa hiyo vyote hapo nina mabomu makubwa.
Una mabao makubwa ambayo umeandaa hapo.
Yeah.
Labda tukiangalia katika hizo engo tatu ambazo zote umesema hapo, uliingiaingiaje kwanza kwenye hizo engo tatu zote hapo?
Ah, kwenye hizo engo naweza nikasema kwa ni vitu tu vya maisha. Nyumbani nini unakuta yani kila kitu kinakuja tu kwa muda wake, unajikuta umejibezi nacho mambo kama hayo.
Ya, kuna siku niliwahi kuona kitu chako fulani unasema kwamba una uwezo wa kucreate CCTV camera. Na kwa kwaje kwanza ucreate CCTV camera kwa maeneo hapa kwetu, nikiangalia uchumi ni mdogo.
Sio kwamba naweza, yani nishaga wahi tena, ya, tena ni mbili hivi, ni mbili ambazo nishaga tengeneza na zote zikachukuliwa watu wakazinunua.
Ushagawahi. Wakazinunua.
Yeah.
Labda nyuma na CCTV camera hakuna kitu kingine ambacho labda ushagawahi kucreate?
Ah, vipo vingi tu, maana wanaovijua wanavifahamu, maana mimi mwenyewe muda mwingine navisahau, maana mimi natengeneza vingi na unakuta watu wanafahamu vimoja lakini vingine hawafahamu. Sasa unakuta ni vingi sana.
Ni vingi sana.
Yeah.
Labda tuende kwenye upande wa photo stylish. Labda upo kwenye group fulani ambalo mnafanya zenu photos. Sasa kwenye zile idea za picha, na wewe kuna idea zako ambazo zinakuwa zikiingia pale au vipi?
Ah, mimi ndo mtoaji idea.
Wewe ndio mtoaji wa idea.
Yeah, yani mimi ndo designer pale.
Twende kwenye upande wa mziki, kwenye music video ile pale. Kuna idea zako zinakuwa zikiingia pale au kuna madirector wa movie wa ile mziki wanakuwa wakikwambia hapana, hapa tufanye hivi?
Yeah, idea huwa mimi mwenyewe natoa idea moja moja. Kuna idea wanaweza wakaona muziki wakaishiwa idea, ama wanaweza wakasema tunataka tutumie ile idea yako ya photo fulani ulipigaga. Yeah, kwa unajikuta ni kitu ambacho tayari na chenye kinanibeba. Yeah, maana nikifuatilia hata Mario, sijui kama mnafahamu hilo, hata Mario alitumia idea yangu, hii idea ya wafungwa.
Wafungu.
Japo zipogo kitambo hizo idea zishagatumika huko zamani kwenye muziki ya zamani. Lakini mimi kipindi nimeposti idea yangu niliwekaga status, mimi huwa naweka status Instagram, waga wasanii wana view sana, waga wakina Diamond, wakina Harmonize, wakina Dvoice. Sasa kuna mtu anaye view status yangu sana kama Dvoice. Yeah, yani yeye hata niwe sijamtag huwa ana view. Kwa hiyo Mario aliview status yangu na muziki wa unanichekesha.
Unachekesha.
Yeah, akaja akaweka hiyo idea ile ya mfungwa mle ndani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinifurahisha sana.
Kitu kilifurahisha sana kuona kitu ambacho unafanya kitu na kinaenda viral na kinaangaliwa na wasanii wakubwa wanafanya kuviweka kwenye nyimbo zao.
Yeah, maana ukiangalia hata alivyoandika kwenye bango lake, maana vile ni vitu ambavyo tu unaandika wewe kutoka akilini. Lakini yeye alivyoandika kwenye bango lake na ndio mimi nilivyoandika kwenye ile bango la kushika.
Ya, na mimi posti kama nayo niliwaga kukutana nao kuja kuangalia kwenye mziki wa Mario, kitu kama na kile kimetokea, nikasema hizi si idea za Van Tolo hizi hapa.
Eh bana.
Labda twende kwa upande wa Diamond, haujawahi kuona kitu kama na chako ambacho amekiingiza kwenye video yake ambacho wewe ushagawahi kukifanya?
Hapana, bali kuna muziki wa Foro, muziki wa Foro wa Bakonge ambao tulikuwa tumevaa kijeshi kijeshi. Yeah, nilipiga challenge pale ya komando komando komando. Tukapiga challenge pale. Bahati nzuri Diamond aliweka status, nilimtag pale.
Naye akaiweka status.
Akaweka status.
Yeah.
Ukaji feel free. Labda tukisema kwamba ndo Diamond anakuja anataka kukusupport kwenye kazi zako, kwenye hiyo kazi zako unaweza ukajifeel vipi bro?
Baridi kabisa. Ni vizuri lakini sijui kama itatokea
Hivi wago unasoma comment za picha zako ambazo wago unaposti?
sana.
Ungetutajia moja wapo comment ambazo wago unakutana nazo sana.
Ndio kitu cha kwanza. Hakuna comment ambayo unakutaga ni kali sana. Comment ambayo jamani aliandikaga, yaani kwenye upande wa idea nyinyi mshagamaliza, wengine wafanye tu kufuata mikia.
Afanye kufuata mikia.
Yeah.
Ushagamaliza.
Yaani kwenye idea nishagamaliza.
Ila kuna stories siku hizi zinakuwa zikitamba sana mtaani eti kwamba wewe umefungwa na sasa hivi tunakuona upo nyumbani, inakuwaje kwanza?
Hiyo kufungwa hapana, lakini ni kwa sababu ilikuwa ni kiki ambayo nitaka niitengeneze.
Utakayotengeneza.
Ya sasa kwenye kutengeneza kiki ikaenda ndivyo ambavyo mimi sitaki. Yaani mimi nimetengeneza kiki, najua tu ni vitu vya wasela, watanielewa, watasema wewe tunakujua, tushakuzoea, sijui nini. Sasa kiki ikaenda mpaka ambavyo mimi nilikuwa sitaki, yani ikazidisha viwango. Yaani kama unaweza ukachaji simu ikafika kwenye 100, sasa mimi ile nilichaji ikafika kwenye 200.
Ikafika kwenye 200.
Eh bana, yani kiki ilienda ambavyo mimi sitaki, yani mpaka mimi mwenyewe sasa naanza kuogopa.
Ya, sasa tukiangalia pale kwenye bango ambalo uliwaiga kuposti pale, kuna kitu ambacho kilikuwa ngumzo sana, muhuri pale. Ule muhuri kwanza ulitokana tokanaje kwanza pale?
Nilivyoedit maneno ndo kisi nimeedit muhuri.
Yaani tuseme muhuri umeedit.
Na maana maneno yote pale yameeditiwa kwenye simu na muhuri wenyewe umeeditiwa kwenye simu, ni jina tu pale, yani sasa unaandika tu jina 1 2 3 unaweka pale chini papo, unakaa geuza rangi nyekundu, blue, sijui nyeusi, ya kijani. Sasa kwa sababu wa muhuri unafanana na rangi ya blue, mimi nikaweka blue pale.
Labda mara ya kwanza kuposti picha kama na hila, kuna watu ambapo walikuja kukuambia kwamba kitu hiki ambacho umeposti kwamba kitakuja kukosti kwa mbele hapo.
Ya waliniambia hasa Brother Spy mkorofi aliniambia, mdogo wangu toa hiyo kitu itakuletea matatizo. Nikapuuzia. Mwingine akaniambia toa hiyo kitu itakuletea matatizo. Spy ndo alikuwa wa pili, alivyoniambia hivyo mimi nikawa nimetoa.
Wakawa wametoa.
Sasa mimi nimetoa, kumbe kitu tayari kishachukuliwa kikatumwa kwenye group la mabodaboda. Oh, jamani mjichunge sana hii siku msitoe boda nje zitashikwa. Hapo ndo kitu kilianza kutembea vibaya sasa.
Kwa maana tukiangalia kuna maneno fulani ulikuwa umeandika pale kwamba wenye boda, wenye nini, kitu fulani hapa, starehe fulani hapo kuna kitu kita happen. Na watu kweli wakakuwa wamechukulia serious.
Kusema kweli mimi yani ni kitu ambacho nakijutia, yani watu wanaweza wakanifikiri vibaya eti hapa nipo najitapa, eti kwa hiyo unajiona mbabe baada ya kufanya vile sasa unaona sasa wewe ndio umeweza. Hapana, mimi sijitapi. Ya maana ilifika mpaka sehemu sasa nikaanza kuogopa, naomba hata niwaza hata niombe msamaha.
Ombe msamaha.
Maana yani watu wanaweza wakasema eti kwa hiyo unajitapa. Hapana, mimi sijitapi. Bali ni kitu tu kilinitokea, nilikuwa sitegemei.
Ulikuwa utegemee.
Kikaenda ndivyo ambavyo mimi sitaki. Kwa hiyo nikajikuta yani mpaka mimi mwenyewe naanza kuogopa sasa. Yani kitu umekiandaa wewe afu baadaye unaanza kukiogopa tena.
Unaanza kuogopa. Labda tuende kwenye upande wa serikali. Hawakuliangalia hilo swala au?
Kwa upande wa serikali sijui, nahisi itakuwa ilifika, lakini kwa kuwa wao wanaelewa labda hawakufuatilia. Maana hata hivyo kuna mtu ameniambia eti alimpigiaga sijui Makazi akasema eti hapana, si unajua wakimbizi ni akili fyatu, kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo tu wanaweza wakafanya wenyewe, lakini hilo tangazo sio la kwangu. Mwingine sijui akaongea na maafande na wenyewe wakamwambia hivyo hivyo.
Labda tuende kwenye upande wa hiyo kiki yako. Labda kuna kitu fulani ambacho ulikuwa umeandaa kupost au vipi?
Yani nilikuwa nimeandaa kuposti EP, sasa ndo nikawa nimetumia ule mfumo ili kuipromote. Sasa
Labda ilipanda au vipi?
kupanda ilipanda mzee.
Labda mafanikio yakoje kwa sasa hivi kufuatana na kiki ambayo uliandaa na ukawa umeposti?
Mafanikio ya hizi mambo ya foto, mafanikio ya pogo kwa mtu binafsi.
Kwa mtu binafsi.
Sio kwamba eti labda mwingine anaona eti wengine wanapiga, wanaopiga wote mafanikio wanapata. Kuna wanaopiga tu ili waposti kwa kuwa akaunti ya Facebook muhimu uposti. Na sisi ndo tunavyofanya hivyo. Ukiwa na akaunti nzuri na kujitengenezea labda jina au maarufu ni kuposti kilicho bora.
Posti kilicho bora.
Ya, sasa unaweza ukaposti ndio mafanikio yakaja, kitu kikakubalika, mtu akakikubali, akakwambia nahitaji kitu hichi, kitu tufanye hivi. Kwa hiyo unajikuta ni mambo ambayo yanaenda yanakuja ambavyo hautegemei.
Sasa twende labda pengine ushagaweza kufanya kitu lakini kikakuwa ndivyo sivyo kufuatana na kiwango cha uchumi.
Hapo sijaelewa kitu gani.
Kama ushagawahi kupanga ku create kitu lakini ukaona hapa hii kitu naweza nikakitengeneza ila nikiangalia mfuko wangu hapo sawa.
Vipo vingi haswa kwenye masuala ya creator. Nina mpango wa kutengeneza vitu vingi sana, lakini kutokana na uchumi inabidi utulie, maana utakuja uibe. Yeah.
Labda ulikuwa na mpango wa kutengeneza kitu gani vile?
Mipango iko mingi, lakini hakuna mpango ambao waga naulilia sana kama mpango wa kutengeneza drone.
Drone.
Ya, maana ni kitu ambacho nakiweza, lakini sasa sijapataga ule muda niseme nimepata hela hii hapa, acha sasa nianze. Japo leo unaweza ukaona zipata, unasema hizi ni hela zangu labda za kununua mavazi, labda za kufanya vitu vya nyumbani. Sasa kuna ile hela unasema hii hapa nimepewa ama hii hapa nimepata, subiri sasa ninunue vitu vifaa. Unanunua vifaa pale unaanza kazi. Na 100% kabisa kitu nakiweza, ni kwa vile sijaanza. Yeah.
Labda drone ambayo unategemea unataka kuitengeneza na ukiangalia mfuko wako haupo sawa, labda inaweza kuwa inachukua kama kitu cha shilingi ngapi vile?
Siwezi nikajua kwa sababu vitu waga ni vingi na vingine unakuta hujui hata bei yake. Ya, sasa mimi imani yangu waga inanituma kwenye 300,000, 400,000, 350,000. Ya, mambo kama haya.
Labda tuseme kwamba umesema kwamba ni vitu vingi ambavyo ushaga create na vishaga chukuliwa na watu. Labda waga unavitoa kwa shilingi ngapi shilingi ngapi?
Inatokana na kitu chenyewe kwa sababu kila kitu kinakuja na uzito wake na ugumu wake. Kwa hiyo kuna anayeweza kuja nitengenezee wifi, anayeweza kuja nitengenezee CCTV kama hasa vitu kama hivyo ni vitu vigumu kutengeneza kwa sababu vifaa hapa kambini havipatikani.
Vipatikane.
Labda naweza nikawa natembea nikaona huyu mtu mbona kile kifaa nacho. Kile kifaa ndo kinanipa mwongozo wa kuendeleza sasa hicho kitu.
Sawa.
Yeah.
Labda umesema kwamba wifi. Wifi ambayo unatengeneza kweli inakuwa inafanya kazi vizuri kama wifi tunazozijua.
Yeah, mimi wifi ni yani nishaga tengeneza mbili na zenyewe.
Zinafanya kazi mpaka sasa hivi.
Yaani zinafanya kazi bila kuweka bando.
Bila kuweka bando.
Maana ni vitu tu ambavyo una seti tu pale, unachukua line, unaweka mambo yako mengi, maisi mengi sana. Unajua mafundi wanaelewa mambo kama hayo.
Au wewe ndio mkali wa VPN?
VPN, yani hiyo haitumiki na VPN. Yani hiyo haichukui simu, haichukui nini. Ni vitu ambavyo unatengeneza, kunapatikana kitu fulani kimoja ambacho kitafungua wifi na unatumia kabisa kwa mtandao wa kuteleza.
Ya, kwa sasa hivi kuna watu wanajiuliza VPN yule wa kwanza ambaye anakuwa wa kwanza kuzijua, watu wanakuwa hawaelewi. Labda kufuatana na jinsi gani ambavyo unavyoongeongea hapo, labda ni wewe ndio unakuwa wa kwanza kuzipata.
Brasa mwenyewe VPN wanapewa.
Wewe unapewa tu VPN.
Nina mdogo wangu huyo bana ni boda. Yaani yeye akienda akirudi, mwanangu na VPN mpya.
Eh?
Mimi siwezi kabisa kama mimi VPN natumiaga kwa sababu ni kitu ambacho kinakusaidia.